Shida ni nini? Wewe unanifuata fuata.
Huyu tena.
Mbona nikufuate? Wewe mwenyewe si unajua ni sababu gani imefanya mimi nikufuate? Kuna kitu moja nataka nikuambie na ufanye hivyo. Mbona nimeona mamako anakaa hapa karibu? Si anakaa hapa Thika Road.
Yes.
Nataka umpigie simu ache sasa hivi.
Kweli mamaka anaishi.
Hey, mbona mtoroke?
Wa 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 wa.
Msitoroke, rudi. Hmm?
Eh?
Eh?
Daktari, shida ni nini? Wewe unanifuata fuata.
Huyu tena.
Mbona nikufuate? Wewe mwenyewe si unajua ni sababu gani imefanya mimi nikufuate?
Sio maneno tulimaliza.
Bro, mpaka kwa kichaka bwana.
Hmm?
Mpaka kwa kichaka.
Shida ni nini mnanifuata fuata?
Wanavalia nguo jamani.
Tulielewana.
Mlitafuta mahali pa kujificha mkapata ni hapa.
Unaona hata
Mpaka kwa
Haya,
mrembo ameogopa ndio anaenda kuvalia
kichaka.
wewe
nguo.
Tulielewana, nitawarudisha pesa yenu.
mwanamke wewe. Wewe.
Hiyo siku ulirudisha hiyo pesa mpaka wa leo.
Hadi hapa. Tena mnafuatana hadi huku. Wewe, hebu niangalie wewe.
Bro.
Haya.
Hmm?
Ananipenda tu, unaweza ona hivyo ananipenda.
Ati anakupenda.
Upendi.
Angekuwa anakupenda angekuleta mahali hapa.
Alikuwa anakutumia ndio maana. Mbona hajakufuata?
Angekupeleka kwa nyumba.
Mbona hajakufuata?
Kwa nini
Daktari wasije
Ananipenda.
anakuleta mahali hapa?
wakapigana jamani.
Ananipenda.
Shida nini
Haya, wewe na wewe ni nini?
Ananipenda.
mnanifuata fuata? Si nilikwambia utulie, ninakuletea pesa yako.
Ni wangu. Ulikuwa mjinga ukatumika.
Nilikwambia nataka nini? Pesa ziko wapi?
Ni wangu.
Mko hapa.
Pesa yako
Tafadhali.
Nilikuwa
nitakuletea, tulia, pesa
Acha
nataka tu
yako
kelele tafadhali.
mtoto wangu.
nitakuletea.
Unajua tuko
Ni wangu.
Nilikuwa
Pesa yako nitakuletea.
hapa we.
nimekujia mtoto wangu, nataka
Pesa yako
Tuko hapa.
unipee mtoto
nitakuletea.
We.
wangu sasa wewe.
Tuko
Ni wangu. Hata unaweza ona.
Haya.
Pesa yako
Mbona
Tuko hapa.
nitakuletea.
Wewe
hajakufuata?
We.
unaingililia nini?
Mbona hajakufuata?
Unajua nataka mtoto wangu wewe.
Toka.
Ni
Nataka
Nataka mtoto
wangu.
mtoto wangu.
wako wapi?
Haya.
Unajua tuko hapa kusolve.
Haya.
Ananipenda.
Usingoje mtoto wako atakuja.
Haya daktari.
Hakuna vujo.
Sawa.
Mtoto wako atakuja.
Ananipenda. Hata pia unaweza ona.
Nitakuletea mtoto wako.
Mbona ako na mimi?
Nataka nimeambia daktari anisaidie.
Wewe tulia.
Babe, wait. Mbona ako na mimi?
Nilikuwa nataka daktari anisaidie at least
Ananipenda.
Simtulie.
Akusaidia
munipee mtoto wangu.
Ini kumaanisha
ukinifuata fuata, si utulie place moja.
Nilikuwa nataka tu mtoto wangu.
Lakini sasa wewe nikuulize wewe bro.
Daktari amenisaidia, unisaidie na mtoto wangu.
Simuelewane sasa, mkipiga kelele mtasaidiana aje?
Sasa hapa ni wapi unakuja kula na sasa he.
Daktari, si unaona?
Mami,
tunapendana.
Nimekwambia unisaidie,
Shida yenu kunifuata fuata ni nini?
Sasa hata kama mnapenda ndio mnakuja
Si
uwasaidie,
kulalia
utulie niwaletee pesa yenu.
uamshe,
kwa kichaka.
Tunapendana.
unipee mtoto wangu.
fanya hivi.
Nilikuwa nataka mnisaidie nipate mtoto wangu.
Juu sikiza, sikiza nikwambie.
Tunapendana mama.
Hmm?
Nataka mtoto wangu.
Ulijifanya ati sijui mtu wa Dubai. Mbona hajakufuata?
Hebu
Nisikize, nisikize
Inamaanisha
Angekuwa anakupenda
kwanza.
tujaribu tu solve hii issue.
hawezi kuleta mahali kama hapa.
Hebu tujaribu tu solve hii issue.
Nisikize.
Mngekuwa mmeenda kwa nyumba.
Makelele haita solve issue please.
kwa nyumba inatubo.
Daktari nisaidie.
Mama tukuja place kwa
Nyamaza, nyamaza wewe mwanamke.
Makelele
environment different.
Nyamaza wewe mwanamke.
we si unyamaze, nyamaza.
Hebu nyamaza.
Fanya hivi.
Tulia.
Mkigombana mmalize, mtakuja huko tuongelee hii mambo.
Makelele haitafanya tu solve hii mambo, sawa?
Tumetulia daktari. Daktari tumetulia. Tumetulia.
Makelele haitafanya tu solve hii mambo.
Nataka unisaidie daktari. Daktari nataka unisaidie.
So itabidi kila mtu akue a calm
Haya.
Ya,
down to solve hii mambo.
We.
tumenyamaza, tumenyamaza.
Pesa yako utapata na mtoto.
Na mbona nashangaa?
Acha
Sitaki
Mbona daktari anapenda
kunifuata fuata. Mbona unifuate fuate?
nataka kwanza unisaidie.
kutufuatafuata?
Sasa niulize,
Daktari, si nimekuambia uamshe
Wait,
umeongea huyu anaongea
watu, nataka mtoto wangu.
mbona
si
Hakuna kitu kingine nataka.
unatufuatafuata?
Daktari, mtoto wangu ako wapi? Nataka utuelezee mtoto wangu umemweka wapi?
Mtoto si shida, hata mimi naweza lea.
Excuse, mtaacha
Wewe nyamaza na wewe, uko na mtoto wewe?
Hata mimi naweza lea.
Uko na mtoto?
wewe mama,
Hebu nyamaza
Hata mimi
Hebu nyamaze tafadhali.
wewe.
naweza kulelea
Hebu.
Nataka unisaidie.
mtoto.
Nataka
Mtoto
Kuzaa si shida.
unisaidie, unisaidie
ulikuja na yeye.
Kuzaa si
Unajua nimekuwa
tafadhali.
shida.
Mtoto ulikuja na yeye kwangu.
Kulea ndio shida.
we.
Mtoto wangu umemficha wapi?
Hata mimi nitamlea.
Si mtoto mimi ndio nilikupatia mtoto. Mtoto si ni wangu.
Mtoto wangu umemficha wapi?
Mtoto si ni wangu.
Nataka kujua mtoto wangu umemweka wapi.
Mtoto sikupatii.
Daktari, nilikuwa nataka uamshe unisaidie
Sikupatii mtoto.
Ulikuwa umeandika milioni.
tafadhali.
Sasa
Sikiza niwaambie, unajua?
Tafadhali daktari.
bro uko na mtoto wa huyu alafu
Sikiza niwaambie kama mtu mzima
Nataka unisaidie
unaanza kuleta kiburi.
jamani.
Au kuja na mtoto.
tafadhali.
Mtoto ni
Tafadhali daktari.
Hebu nisikize.
wake, si wa huyu.
Jambo ambalo mnafanya hapa ni jambo ambalo mlielewi.
Hai.
Mwache kelele tafadhali.
Sababu kelele hakuna kitu yenye ita solve.
Kelele haisaidii.
Tutapiga makelele hata mkitaka tuite radio station hapa na makelele hakuna kitu yenye ita solve.
Hebu kwanza tutoke kwenye msitu tafadhali. Ama daktari hujamaliza kazi yako.
Hivyo nimeshamaliza tu.
Hebu tutoke kwenye msitu tafadhali.
Twendeni tuongelelee huko.
Mpepe vitu zenu zote,
Kijana ambao mmeparo hapa.
Wa?
msisahau. Msisahau vitu zenu.
Tunataka kuona na huyu anaweza kimbia.
Haya mwanamke wewe, hebu harakisha hapa wewe.
Hawezi kimbia. Daktari akiwa hapa hakuna kukimbia.
Hawezi kimbia. Hawezi kimbia.
Hebu harakisha hapa wewe mwanamke wewe.
Hawezi kuwa na shaka yoyote.
Kwa kichaka bro.
Anaongeaje huyo mwanamke? Ni kama mtoto ni wake amezaa. Hebu harakisha hapa wewe.
Bro, kwa kichaka. Ah, zi hiyo nayo.
Na unanitishia hapa. Unatishia nani wewe?
Hiyo nayo zi.
Hebu harakisha hapa wewe.
Nataka kuelezea hapa peupe. Wanataka vipi? Yaani mnatakaje?
Ah.
Hapa sasa ni peupe kabisa.
Lakini bro bwana, mambo ya kichaka ilikuwa ya zamani bwana.
Watu hata hawawezi enda kwa nyumba. Hapa ni wapi mnakuja kujificha? Haya. Wewe.
Mami, nimekuambia kitu moja. Unajua tukikuja na wewe nilikwambia mambo ya fujo achana nayo.
We.
Clinton.
Semaje?
Nikuulize kitu moja. Mbona utoroke kutoka kwako kuja kujificha kwa kichaka?
Mbona nyinyi mnanifuata fuata?
Wewe mwenyewe si unajua nini inafanya tunakufuata?
Si mtulie place moja niwaletee pesa yenu.
Ungekuwa unakimbia ungefuatwa bro. Unasikia?
Ungekaa tu chini uamue kama ni pesa unarudisha, au ungekuwa unafuatwa. Chenye kinafanya ufuatwe ni madeni.
Na
Ukipigiwa simu ushiki, alafu unazima simu.
mtoto wa mwenye, mtoto wa huu madamu ako wapi?
Ni yani njia ni mingi za kuwatafuta bro.
Mtoto simpatii mtoto.
Sasa umpatie mtoto aje?
Mtoto ni wako ama ni wake?
Nimesema simpatii mtoto.
Reason ya kutompea mtoto.
Labda umpate akiwa amekufa, lakini mtoto sikupatii.
Bro, unaongea
Bro,
Haya,
vibaya.
usianze kutishiana bro.
we, mtoto
Sikupatii mtoto.
Jamaa anaongea vibaya huyu.
wangu.
Unaona?
Sikupatii mtoto.
Mtoto wangu.
Tusianze
Nataka mtoto wangu.
Sikupatii
Ona,
story za ati kwanza
mtoto.
hebu ongea na yeye, ni vile ametuona hapa anaogopa.
kutishiana ni
Nataka msonge tu nyinyi watatu hivi. Muongee. Akuambie kama mtoto ako wapi na hizo vitu zako mali yako na kurudishia lini.
Haya, songa kando muongee. Nishikie hii. Haya, songa na yeye.
Twende. Mtoto wangu mmeweka wapi?
Mtoto sikupatii.
Nataka tu niambie mtoto wangu mmeweka wapi?
Mtoto sikupatii.
Mtoto wako.
Ako wapi?
Mtoto wako.
Mtanipea mtoto ama kuna
Usitake kujua mali, wewe jua mtoto wako sawa.
Shida yako ni unanifuatafuata. Si utulie nikuletee pesa yako.
utaleta wapi?
Na
Nataka kwanza unipee mtoto wangu, pesa ni baadaye.
mtoto sikupatii. Shida unanifuatafuata, mtoto sikupatii.
Mtoto sio wako. Mtoto kwanza mtoto mwanaume anakuanga wa mwanaume.
Wewe ndio umezaa huyo mtoto? Wewe ndio umezaa huyo mtoto? Ni nini unaingilia?
Ikiwa ulijua kiza, ikiwa ulijua mtoto huyu mtoto ni wa maana
Uko na mtoto? Unajua uchungu wa mtoto wewe?
Kuna
ungeenda na yeye.
Nataka tu tuelewane.
hakuna, sikupatii mtoto.
Tafadhali nataka tuelewane. Mniambie mtarudisha mtoto wangu ama tufanye aje? Ama niite tu daktari
Ulikuwa umeachia nani mtoto wako?
Sirudishi mtoto.
awarudishe mahali mlikuwa.
Ulikuwa umeachia nani mtoto wako akulele? Shida si kuzaa, shida ni kulea mama.
Mnajua nitaongea na daktari. Nataka hiyo pesa yangu nilikuwa nawatumia nyinyi wote.
Upo? Ulikuwa mjinga.
Mlikuwa mnatumia pesa yangu kama wewe ulikuwa unatumia pesa yangu kama hata wewe haikuhusu.
Ulikuwa unaweza tumiaje mwanaume pesa yako surely? Hey, tulikuwa tunakula wote.
Nataka kuongea na huyu. Niambie mtoto wangu ako wapi?
Upo? Tulikuwa tunakula wote.
Nitapata mtoto wangu aje? Nitapata mtoto wangu aje?
Mtoto upati.
Yes. Tulikuwa tunakula wote.
Mtoto haupati.
Daktari, hebu kuja.
Niko na right kwa sababu mimi ndio nilikuwa nikiishi na yeye, so niko na right.
Daktari kuja unisaidie.
Daktari,
Haupati mtoto, nimekataa,
Daktari nataka
mbona nakuja
sikupatii mtoto.
unisaidie.
mwanamke mwingine jamani?
Umeamsha watu wanipe mtoto wangu ama itakuwa aje?
Unajua
Ama
Sikupatii mtoto.
mimi hata nilikuwa nafikiria huyu na huyu ndio wanaongelea story na mtoto.
uwarudishe tu mahali wametoka juu mimi siwaelewi.
Sababu huyu ni mtu wa kukuja.
Huyu anaingililia.
Unaona? Na huyu ako na kierere
Hata hafai kuwa hapa.
Huyo
mingi. So
Anaingililia hata yeye aje.
mtoto before tumpeleka, hata mimi pia nilimshughulikia 2 years.
ulimpeleka wapi?
Umewahi zaa wewe? Ni nini unaingililia wewe?
Ako wapi?
Mtoto ako nyumbani.
Umewahi zaa?
Shida ni haupati mtoto,
Umewahi zaa wewe?
Tuliposikia karibu kukuja,
Bro, nikuulize,
nishakataa, sipeani mtoto.
Ni nini
tukapeleka
nikukaliwa
unaingililia?
mtoto.
umekaliwa ama rada ni gani na wewe? Kwa nini bibi yako ako na prrr mob kukuliko?
Hatuachani. Hatuachani.
Huyu ni bibi yangu.
Yes.
Sasa si unamwambia na cool down.
Na huyu ni nani kwako kaka?
Mimi ndio bibi.
Na mimi?
Nishaamua kuoa.
Good.
Haya, mnipe mtoto wangu basi.
Good.
Mtoto
Mtoto si shida.
Huyu
sikupatii.
Good.
atakuzalia mtoto, unipe mtoto wangu.
Mtoto sikupatii.
Ulikuwa nakuuliza simple
Daktari,
Acha nikwambie
question. Ulikuwa
daktari, hebu
kitu moja.
umeachana ni mtoto.
ingililia hapa. Juu mimi nimechoka.
Acha nikwambie kitu moja.
Hata basi ungepeleka kwenyu.
Ako na prrr mob huyu mwanamke bwana.
Usifanye Clinto, nyamaza kwanza.
Ungepeleka basi kwenyu mtoto.
Daktari, hebu nisaidie, mimi nimechoka.
Mimi utanyamaza nikiongea.
Hebu nisaidie nipate mtoto wangu.
Ni sawa.
Na ukikosa kunyamaza usifanye mimi nikasirike. Umenielewa?
Mm.
Juu sasa mahali imefika utafanya nikufanyia kitendo mbaya.
Mm.
Nauliza wewe Clinto. Wakati mlianzana na huyu, huyu alikuwepo?
Hakwa.
Na wakati alikuachia mtoto, huyu alikuwa?
Hakwa.
Sasa mbona hutaki kulichezea huyu madam mtoto wake?
Hiyo miaka 5 nani amelinda mtoto?
Si alikuwa anakutumia pesa?
Mtoto mimi ndio nimekuwa nikilinda.
Na pesa?
Sasa nikupatie pesa, pesa inalinda mtoto ama ni mwenye analinda mtoto?
Nani alikuwa anawalisha kwa hiyo nyumba? Si mimi ndo nilikuwa nakutumia pesa kila mwezi?
Sasa juu ulikubali kuanika, juu ulikubali kuanika, sikupatii mtoto, sikupatii mtoto.
Na huku unafanya kazi, ulikuwa unakaa na huyu mwanamke kwa nyumba.
Bibi sio mwanamke.
Unajua wewe kitu ya kwanza wewe ni gate crusher.
Nimekuambia unyamaze.
Nyamaza kwanza.
Tulia.
Okay babe.
Clinto. Unajua mimi sijakuja hapa tuanze mapizano.
Mm.
Na sijakuja hapa nianze kukupembeleza. Kitu iko tunataka urejeze
Hebu ongea na wewe kidogo sasa.
mtoto wenyewe na pesa.
Unajua mimi sitaki nianze kuwadanganya hapa.
La si hivyo.
Nyinyi wawili mtawekwa ndani. Hiyo ndio kitu nimeona. Because mmeanza kuongea chafu, mnataka kuanza kupigana, hamjui yule ni nani. Na anapiga simu sasa hivi. It's better for us ama kwa sisi wote kwa jumla tufanye kitu ambacho kinajulikana kama ni kusikizana. Sawa sawa? Kama ni mtoto wa huyu mwanamke ambaye ni bibi yako.
Mm.
Sasa hivi nasikia umemkana.
Jamani, kama umtaki mlete umpe mamake. Sawa?
Mtoto labda apate akiwa amekufa.
Bro, hiyo kiburi uko nayo itaisha.
Unasikia venye anaongea?
Sirudishi mtoto.
Unasikia venye anaongea?
Nani?
Hiyo kiburi itaisha bro, sitaki nikudanganye.
Mr. Prito.
Wewe unaitwa aje mwanzo wewe?
Naitwa Christian.
Christine.
Kaangalie venye kanakaa. Kamtu hata ni
Yes.
Nyamaza.
kachafu.
Ndio maana alikapenda. Alikapenda tu hivyo mama. Uko wapi?
Nataka mtoto wangu.
Mtoto hatukupi. Shida si kuzaa, shida ni kulea.
Kamtu hata kajui kuvaa.
Haina shida. Mimi ndiye alipenda.
Kanaringa hapa venye ni kachafu.
Unaona je? Hey!
Daktari nisaidie.
Alinipenda hivyo.
Sasa hapa ni kupilishana ama ni kufanya vipi?
Alinipenda hivyo. Wewe ni hizo pesa zako zimekupeleka wapi? Ha? Hakuona pesa mama.
Angekuwa anakupenda hawezi kuleta hapa.
Ile mapenzi yenye wanampea.
Angekuwa anakupenda hawezi kuleta mahali kama hapa.
Mapenzi moto moto.
Hawezi kuleta, angekupeleka kwa nyumba.
Sisi wenyewe ndio tumeamua. At least ni environment different.
Hakuna haja ya kuongea.
Si kila siku kwa nyumba.
Clinton, mbona si ni bibi yako ama ndemu wako? Mbona kuna maneno mingi hivi?
Bibi.
Mimi.
Bibi, hata wewe unakaa bibi.
Najua mimi sijakuuliza wewe. Na usifanye mimi nikufanyie kitu mbaya hata sasa hivi tunaongea na wewe.
Ama warudishe hapo wakae chini. Walale. Na tuchomoke tuende.
Kitu hiko huyu sasa mahali imefika hata anaweza mfanya akose kuongea. Unataka hivyo?
Hapana.
Acha nikupatie onyo ya mwisho. Na sijawahi fanya hivyo. Clinton, nataka nikuulize mara ya mwisho. Mtoto na pesa za huyu unarudisha ama urudishe?
Nakumbuka tuliongea nikawaambia kuna shamba na pesa. Lakini hiyo ya mtoto nitafikiria kwanza.
Unajua sasa hivi yeye anataka mtoto wake.
Hebu ishike, unasikia anasema atafikiria kama ataleta mtoto. Wacha nikae hapa nisikie mambo yanatokea wapi.
Yeye anataka mtoto wake.
Si ndio maana nimesema hiyo nitafikiria.
Bro, tunaongelea story na mtoto alafu unaanza kuleta jokes.
Nataka mtoto wangu.
Ati unasema shamba
Na
Hiyo ndio roho yangu.
ndio atapata nini?
Nataka mtoto wangu.
siku ingine siwahi sema utaua mtoto wa mtu.
Hmm?
Hata kama ni wako ama sio wako.
Hiyo na hiyo kitu nataka kumpromise hapa itampeleka pabaya sana. Pabaya sana.
Na mimi unajua sitakubali huo mtoto. Utajipata ukijiua wewe mwenyewe. Na unaenda kuua mtoto unajipata wewe ndio unaenda kujiua. Hata mnaweza ujiue na aka kalembo kako.
Wakati mwingine kiburi si mzuri.
So, Afande Gidi, nakuacha hapa mara ya mwisho.
Mhm. Mhm. Yeah.
Wasisikane kama wanaleta huyo mtoto ama hawaleti. Kama hawaleti, kuna kitu itatendeka. Sawa? Na sikufiji. Na sio fitizo. Sawa? Unanielewa Clinton?
Nimesikia.
Nataka Jalti, nataka muelewane na yeye. Mtoto wako atakuletea na usikuwe na wasiwasi yoyote. Na kuna kitu yoyote itatendekea mtoto wako. Niko na yeye.
Na huyu mwanamke asiongee.
Akiongea mimi niko.
Hebu kuja hapa. Huyu nini? Hebu kuja hapa.
Ndio maana nimewacha na huyu afande.
Bro, nataka hapa tuongee kama watu wazima. Kiburi weka kando. Tayari ushakula pesa huyu madam, na pesa yenye uko nayo isifanye ukuwe na kiburi, sababu tayari uko na pesa na tayari umeshikilia mtoto wake. Sasa hii amesema anataka mtoto. Usiongee. Mwambie story na mtoto wake venye atampata. Hiyo tu ndio kitu nataka kusikia.
Si unataka mtoto ama pesa?
Nataka mtoto, pesa baadaye.
Kitu moja, mtoto ama pesa.
Nataka zote. Mtoto wangu, pesa baadaye.
Si tuliongea tukaelewana nitarudisha hizo vitu.
Na tutarudisha hizo vitu.
Nini unanifuatafuata? Mtoto utapata. Si nilikwambia hivyo?
Nataka mtoto kwanza, nataka mtoto, hiyo ndio roho yangu.
Mtoto ako hapa, mtoto ako hapa.
Nataka mtoto wangu.
Kitu ya kwanza, mtoto mwenyewe pahali yako ako safe.
Mtoto ako sawa.
Umemweka wapi?
Mtoto ako sawa.
Aya, mimi nataka, nilikuwa nimeita daktari anisaidie tu nipate mtoto wangu.
Afande, mimi niko na swali. Mbona hiyo siku akikuja hakuuliza mtoto, alitangulia kwanza pesa kwanza?
Sasa wewe madam, nikuulize, unaongea kama
Mbona hiyo siku ulipokuja
Wewe unaongea kama nani?
nani wewe?
Hebu
Unaongea kama nani?
kama bwana Bibi.
nyamaza wewe. Hebu nyamaza.
Kama bibi.
Bibi ashai kupeleka kwao? Ni nini unaongea wewe?
Yes, najua kwao wanakudanganya, mimi ndio bibi.
Ushaienda kwao?
Si ulimwachanisha?
Hakuna kitu.
Ukaenda kutafuta pesa. Uliona pesa ni muhimu.
Na sasa
So nikuulize, pahali walikuwa akienda nje, pahali
Kula hiyo pesa yako sasa.
wachana na huyu.
walikuwa wanaongea, ulikuwa hapo? Ama huyu alikuambianga aje kuhusu huyu?
Hiyo ni mdomo yake.
Hebu tuambie
Nilikuwa
Uliambia huyu
hiyo story.
najua.
mwanamke nini?
Hebu tuambie akikukatia alikuambiaje kuhusu huyu?
Aliambia kuna mwanamke alichuzi pesa akamwachanisha hapo.
Alifanya nini?
Alichuzi pesa akamwacha.
So bro, wewe huyu wakati alikuwa anaenda huku wawili naende.
Alikuwa amekataa. Si ndio babe?
Sijakuuliza.
Babe, si ulikuwa umekataa?
Wewe nyamaza wewe. Ni nini unaongea wewe?
Sijakuuliza. Wewe hukuwa, ulikuwa huyu na huyu.
Hebu nyamaza wewe.
Bro, wakati huyu alikuwa anaenda majuu.
Nini unaongea wewe sasa?
Alienda ukiwa willing ama alienda tu bila kukuambia?
Aliniambia ilikuwa off guard. Mbona hakuniambia hizo siku zote, ikafika hiyo siku ndio akaniambia kesho naenda. Akiwa amepanga vitu zake, mbona hakuniambia mapema? Na communication ilifika
Ilikuwa hivyo?
Wewe nikuulize, tukitoka kwa wazazi wangu ukuje useme utakaa na mtoto niende job.
katikati ikakatika.
Si wewe uliniambia niende job, utakaa na mtoto, nikuwe na kutumia do ya rent, chakula na fee ya mtoto shule.
Tulielewana unaenda miaka ngapi?
5 years.
Communication ulifanya miaka ngapi na mimi kuongea na mimi?
Nilikucall before nikuje.
Okay, niulize, ukiwa huko mlikuwa mnaongea tu daily vizuri?
Ukaniblock. Tulikuwa tunaongea daily vizuri. Hadi nilikuwa after alika before ni sasa niseme nataka kukuja.
So alikuja kuchange lini?
Ndo alianza sasa kunilenga. Akaanza kulenga call yangu.
Ilikuwa hivyo bro?
Si kulenga call.
Ulilenga simu yako, simu yangu huku unachukua.
Wewe ndio ulianza kulenga simu zangu.
Ati nikaanza kulenga.
Sikupigia simu ukalenga.
Si ulishikana na huyu mwanamke ukaanza kulenga simu yangu.
Mara ya kwanza nikakupigia. Hata sijui tunaongea nini hapa.
We, nisaidieni venye nitapata mtoto wangu hakuna.
Okay, story, okay. Tuache story ya venye alienda nini, story na mtoto.
Aseme kitu moja, mtoto hana pesa.
Si story na aseme kitu moja, hizo vitu zote ni zake. So hata anaweza sema anataka zote once.
Yeah, mtoto pesa ni zangu. Yeah.
Na what if nikatae simpatii pesa?
Si story ati unaanza kudemand ni yeye.
Na nikikataa sipatiani hizo vitu.
Lakini mnajua
Ati
Unajua ni simbo, useme unapeana ama upeani, hivyo tu.
mnaangukia huyu.
we, songa huko hata.
Hata pia ako na right ya kukaa na
Hivyo tu.
Wewe ufai mtoto.
mtoto. Hata pia ako na right.
Yeye ni baba wa mtoto.
Yeah, huyu ndiye baba mtoto, pia ako na right.
Ati baba mtoto. Wewe unajua vizuri.
Unajua sheria inasema aje? Unajua sheria inasema aje?
Mtoto anafaa kuwa na mamake.
Na mtoto ako na right cause mtoto alikuwa amezoea hivi huyu.
Wewe unaongea nini?
Tangu mtoto mwenyewe akuja ameiona huyu ndio aamue atakaa na nani.
Kai huyu mtoto ananipenda.
Sasa anakupenda, nimekuuliza swali.
Tumekuanga tukiishi na yeye.
Mtoto wangu anaenda shule kusema anakupenda.
Wakati huyu alikuja, ngoja, wakati huyu alikuja, mtoto mwenyewe mlimruhusu kwanza aone mamake ndio aamue atakaa na nani mkiwa wote?
Huyu alipokuja kitu ya kwanza ilikuwa nini? Pesa.
Si alichukua
Si wewe
Kitu ya kwanza
Na sasa
mtoto mimi.
ilikuwa pesa.
alitangulia akisema pesa.
Sikupata mtoto wangu,
haya, sawa.
Alitangulia pesa.
Unajua kuna
hamkuwa na mtoto wangu
Na mbona
kitu,
kwa nyumba.
hakuniambia anakuja?
unajua wewe uelewi huyu madamu.
Mbona hakuniambia anakuja?
Hiyo siku kwani hiyo siku hata hakuulizia mtoto.
Unajua wewe, nikuulize, sasa wewe jiweke kwa kiatu yake. Tuseme sasa ni wewe ulikuwa huko majuu, ukafanyiwa venye umefanyia, yeye sasa umemfanyia. Ukikuja Kenya unaweza feel aje?
Singeachia bwana mtoto wangu, ningepelekea hata basi wazazi wangu. Hii ni ujinga ilikuwa inanifanya.
Haya, story na do, story na do.
Nilimwamini.
Kai, unaamini mwanaume?
Mimi nilimwamini.
Kumaanisha pia wewe umwamini,
Ndio hiyo
Juu alikuwa
si ndio?
sasa. Mimi namwamini kwa sababu amenichoose mimi.
ananipenda.
Haya, nikuulize swali. Sasa hii akuja apate mwingine ako majuu.
Haya hawezi. Ile mapenzi kwa anampea hawezi.
Uko sure?
Hawezi. Haya hawezi.
Wewe hujui wanaume.
Ikiwa amechoose huyu saizi ako na pesa,
Atakuruka tu,
Acha nikwambie,
hawezi.
atakuruka tu venye ameniruka, unaona?
unaona hata
Wewe kubali umeachwa, kubali umeachwa, tafuta mwingine.
Atakuruka tu. Tuache hizo. We, nataka mtoto.
huyu kupendwa na huyu hataki. Issue yenye iko hapa ni mtoto. Bro, uko willing kupeana mtoto na pesa ama unaamua aje?
Sitaki mapenzi yake mimi.
We.
Afande, sikiza kwanza.
Kwani mjamaliza hii mambo?
Hii mambo hapa imechemka. Huyu kerere, huyu
We.
Ngoja, daktari, kuna jambo.
naye kiburi.
We mami. Kuna kitu moja nataka nikuambie na ufanye hivyo. Mbona nimeona mamako anakaa hapa karibu?
Yeah.
Si anakaa hapa Thika Road.
Yes.
Nataka umpigie simu ache sasa hivi.
Ni kweli mamaka anaishi Thika Road?
Yeah.
Nataka umpigie simu ache.
Daktari, umejua aje?
Si mimi nimeangalia.
Apigiwe simu.
Akuja hapa.
Simu yangu imezima.
Namba ya mama huwezi kosa.
Si uko na mama?
Ni una power bank. Kampe.
Power bank iko.
Mpe.
Sikuishika kwa kichwa.
Si power bank iko.
Bao bangiko.
Si una nini unawakisha tu simu yako. Itakuwaje hujashika simu ya mamako kwa kichwa?
Tumesikizana utafanya hivyo.
Ndio nashangaa.
Hiyo nilisikia wapi hiyo?
Itakuwaje hajashika namba ya mamake kwa kichwa?
Na mamake anakuja kufanya nini?
So daktari, tufanye aje? Tungoje ampigie mamake mzazi, sio?
Tungoje apige mamake mzazi.
Alright, let me talk with my fans. Wow. Guys, hapa sina time ya kuongea because unaona mambo yamechemuka zaidi ya kuchemuka. Eh? Hata nataka mpigie sasa hivi kisha baadaye tuone kama mamake atakuja tujue mambo yatakuwa. Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers, alafu atakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time, the next video. Bye bye.